Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi tena nzuri ambayo Bwana ametupa neema tena kuiona. Na kama ilivyo kawaida yetu kama VCT huwa tunaanza na Mungu asubuhi kabisa. Tunasema jambo kwa ajili ya siku, lakini pia tunasikia kitu special ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya kanisa kwa ujumla na mtu binafsi. Tukiwa katika mwezi wenye focus ya familia, tayari mchungaji wetu kiongozi ameshaweka platform kwa ajili ya huu mwezi through ibada za Ijumaa, Jumapili, lakini pia tayari watangulizi wangu kwenye hizi ibada ya Morning Glory tayari wameshaongelea. Mkazo ni familia na mahusiano, lakini kwa wiki iliyopita, lakini theme ya mwezi huu kwa ujumla ni Us Not Me. Kwa hiyo tutakuwa hapo na siku ya leo pia tutazungumzia kuhusiana na mkazo wa wiki hii ni wiki ya entertainment, wiki ya burudani, wiki ya shangwe. Sisi pia ambao tumeokoka tuna shangwe, tuna entertainment. Unajua entertainment imechukuliwa tu kama ni ya kidunia sana. Hapana, si wenyewe pia tuna entertainment. Na hivi vitu vyote vimetoka kwenye Biblia, sema tu watu wa duniani wamekopi na sisi tunaonekana kwamba ndio tunakopi huko, lakini from the Bible kuna watu walikuwa wana entertainment za kiroho, lakini pia Bwana aliwafanyia mambo mengi sana, walikuwa wanafurahia na wanasherekea. Kwa hiyo pia ni mkazo wa wiki hii ni entertainment. Wacha nimshukuru Mungu kabla hatujaendelea zaidi. Barikiwe jina lako Yesu. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii. Asante Bwana kwa neema, asante kwa ulinzi, asante kwa kulilinda taifa letu la Tanzania. Asante kwa kulinda ulimwengu mzima. Asante kwa ajili ya kanisa letu zuri la VCT. Asante Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Reverend Huruma Nkone na bodi yake nzima ya kanisa, viongozi wetu wa idara. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo nzuri. Asante Bwana kwa kunifanya na mimi leo niwe special kwa ajili ya kudeliver kitu kwa ajili ya watu wako. Bwana tufundishe, tusaidie asubuhi ya leo ikawa asubuhi yenye nguvu na mguso. Kile kitu special kwa ajili ya familia ambacho umekiandaa kwa ajili yangu, kwa ajili ya wote wote. Bwana tunaomba ukakiachilie. Kiomba nikushukuru, amen. Amina, amina. Kwa hiyo tutaendelea Hii wiki ni mkazo wa entertainment, burudani, shangwe, sherehe, hii wiki nzima. Na theme ya leo tutazungumzia kuhusiana na Bwana atuandaliaye meza machoni pa watesi wetu. Bwana atuandalie meza machoni pa watesi wetu. Zaburi ya 23, sura ile ya mstari ule wa 5 nasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, unanipaka mafuta kichwani pangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma hii verse nilikuja nikaelewa vitu vingi sana, kwamba watu wengi sana huwa tunapita hapa kwenye hii Zaburi ya 23. Watu wengi sana huwa tunasoma hapa lakini hatujaigi kutafakari. Hatujawahi kutafakari kwamba yani haijai kuingia toka ndani. Tumekuwa tunachukulia na nini, inaweza kuwa ni Sunday school, umekuwa unasoma, umeona kwamba ni ya kawaida tu. Mimi nikapenda sana hii. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tumekuwa tunasoma sana hii mistari na tumekuwa tunachukulia kwamba ni kawaida, wengine tumekuwa yani tunaishi lakini pasipo kweli kutafakari. Ukisoma, naomba nikupitishe kwanza kwenye Zaburi ya 24, mstari wa kwanza unasema, nchi na vitu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote na wote wakaao ndani yake. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Sasa nchi na vitu vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Sasa kuna mtu mmoja nilipenda sana, alikuwa ameweka quotation yake, anasema getting off driver seat. Jesus is a driver. Ondoka au achia hiyo seat ya dereva, maana Yesu yeye ndo dereva. Kwa hiyo Bwana ndiye mchungaji wangu, nikapenda sana kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Nikawaza mchungaji, yani tupo wiki ya entertainment na mkazo wetu ni huu mstari wa 5, nasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sasa tunaweza tukafika huku kote kwenye entertainment, tukafika kwenye kufurahi pamoja na Bwana, lakini kitu ambacho inatakiwa tufanye, kitu cha kwanza na kitu cha msingi ni kumwacha Bwana aongoze maisha yetu. Yaani ni kumwacha Bwana yeye ndo atake control ya maisha yetu. Daudi hapa alikuwa anajaribu kucelebrate, alijaribu kufurahia ukuu wa Bwana, alikuwa anajaribu kufurahia maisha ambayo Bwana amekuwa anamfanyia na vitu vingi alikuwa anavifanya. Daudi alikuwa anafurahia vitu kwa sababu Bwana alimpa amani. Ukifanya summary ya hii sura ya 23, alikuwa kwa sababu Bwana amempa ame supply kwake defense, amempa assurance ya maisha, lakini pia care, lakini pia amempa amani, na ndio vitu ambavyo mtu wa Mungu tunavihitaji kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini kwa nini ilifika kipindi hiki ambacho Bwana na Daudi ana celebrate namna ambayo Bwana amefanya kwa ajili ya maisha yake? Ni kwa sababu alikuwa amemweka Bwana awe kiongozi wa maisha yake. Sura 24 inasema vitu vyote vijazavyo dunia na wote wakao humo ndani ni mali ya Bwana. Sasa imagine unamwacha Bwana yeye ndo aongoze maisha yako na vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kama utampa Bwana aongoze maisha yako, aongoze njia zako, automatic lazima vitu vyote vitakuja kwako. Tumekuwa tunasoma tu kama kawaida, tunavyosikia kwamba Bwana anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Tumekuwa tunaichukulia simple sana, na imekuwa inapita miezi mingi ya familia na umekuwa unachukulia simple. Mwezi huu amua Personalize huu mwezi, naamua kwamba Bwana anaenda kufanya kitu kipya ndani yako, na naamini na nakwenda kukuombea mtumishi wa Mungu kwamba kupitia hii mwezi wa familia, mwezi huu vitu vikazaliwe vipya katika maisha yako, vitu vikazaliwe vitu vipya katika maisha yako, katika ndoa yako, katika familia yako, ishu ya malezi, Bwana akakupe assignment mpya za familia yako. Lakini tusichukulie rahisi, kwa sababu shetani amekuwa anapiga sana vita familia zetu. Shetani amekuwa anapiga vita kuhusiana na uzao wetu, kwa sababu anaamini kwamba mchungaji kiongozi alisema, anaamini sana kwamba ikitokea kwamba familia zitakuwa vizuri, lazima tu shetani hatapata mpenyo wowote. Kwa hiyo lazima tuwe serious kwa ajili ya hii. Daudi anajaribu kuzungumza kuhusiana na anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Yaani kiasi kwamba Bwana inafika wakati wa kukupitisha, wakati wa kumruhusu Bwana aongoze maisha yako, wakati wa kuamini kwamba Bwana ndio kila kitu kwenye maisha yako. Inafika point ambayo Bwana anakuandalia meza machoni pa watesi, na watesi hawawezi kupata hiyo meza. Yaani hapa ni watu wengi waga wanasema kwamba anakuandalia meza machoni pa watesi, nani, mbele ya watesi wako. Hapana, sio mbele, machoni wao wanakuwa wanaangalia, lakini hawawezi kupata access pia na hiyo meza. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha kuzingatia ni kwamba maisha yetu na mtazamo wetu wote umwelekee Bwana, na tumpe Mungu asilimia zote kwamba Bwana wetu tuongoze. Anatokea kwenye jamii kidogo ya wakulima ambao huwa tunakuwa karibu sana na wafugaji. Wale wafugaji ni wachungaji wa ile mifugo, huwa wanahakikisha kwamba mifugo yao inapata malisho mazuri. Bwana huwa anaongoza, anasema katika vijito vya maji, katika kando ya majani ya unilaza. Yaani Bwana anahakikisha kuna mahali ambapo anakupeleka very potential, sehemu ambayo unakuta yani ni vitu vipya, wewe ndio unaenda huko. Kwa hiyo nilikuwa na imagine na wale wachungaji kule ambao huwa wanaenda kuhakikisha kuna mahali kwenye malisho yao huwa wanaenda kufanya kwanza survey, kuangalia kwamba kweli huku kuna malisho kwa ajili ya mifugo yao. Lakini pia kuna wakati mwingine huwa wapo tayari kukosana hata na mwenye shamba ili tu wahakikishe mfugo wao unapata chakula. Sasa ukishampa Bwana moyo wako, ukampa njia zako kwamba aziongoze, chochote kile Bwana atakwenda kuandaa vitu vizuri kwa ajili yako, ataandaa meza mbele yako, machoni pa watesi wako, na watesi hawatapata tena access. Na kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo ili watu wale, kwa sababu tumekuwa tunapitishwa kwenye nyakati ngumu, nyakati fulani ambazo ngumu za maisha, kwa sababu tunamwamini Bwana. Sasa Mungu hataki akupe tu meza labda watesi wasione, wanaweza kuona kwamba Bwana hakufanya chochote. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anatuonyesha kwa watesi kwamba huyu mtu mimi nipo pamoja na yeye, mimi ndio ninayemuongoza. Hivi vyote mnavyoviona ni kwa sababu alikubali kuongozwa na mimi. Kwa jambo la msingi na jambo la kuzingatia ni kuondoka kwenye hiyo siti ya dereva. Wewe sio dereva, Mungu yeye ndio kiongozi. Na kuna muda ambapo wanasema ujapopitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, tumekuwa tunapitia kwenye situation ngumu, tumekuwa tunapitia kwenye hali ngumu ambazo tumekuwa tunaangalia situation, tumekuwa tunaangalia kwamba hivi vitu vinakuwaje. Tumekuwa sana tuna concentrate kwenye shida, lakini tumeshindwa kumwangalia kwamba kiongozi wetu ni Bwana, na huyo Bwana ndio vitu vyote vilivyomo kwenye dunia hii ni vya kwake. Lakini sisi tumekuwa tunajaribu kutumia akili zetu, tumeshindwa kwamba kujua kwamba tumekuwa tunazitegemea akili zetu, tumekuwa tunasahau kwamba hatutakiwi kuzitegemea, tunatakiwa kuzitumia. Kwa hiyo watu tumekuwa tunategemea akili zetu, tumeshindwa kujua kwamba kiongozi wetu tumechagua ni Bwana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuamini kwamba Bwana yeye ndo anayetuongoza. Tutafurahi sana kwa sababu Mungu yeye ndo anatufahamu, Mungu yeye ndo anatujua. Kwa hiyo tukiamini kabisa Bwana atuongoze, sidhani kama Bwana kama mchungaji mwema, sidhani kama Bwana kama yeye kiongozi wetu mwema anaweza akatuongoza sehemu ya ukosaji, anaweza asituandalie vitu vizuri. Kweli tutapitia hardship, kweli tutapitia sehemu, tutapitia vikwazo, lakini Bwana kwa ajili ya kutunoa na kwa ajili ya kutuimarisha kwenye zile siku nzuri za maisha, zile siku ambazo ataandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Na pia hapa anaongezea kwamba amenipaka Mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Bwana anakupa utosherevu. Bwana atakupa utosherevu. Vitu hata ambavyo utakuwa umepata baada ya hiyo meza, kuna vitu vingi sana vitafunguliwa kwako. Kuna vitu vingi sana vita overflow kwako kwa sababu tu umekubali Bwana kuongoze. Kwa hiyo ukisoma pia hii Zaburi ya 34 sura mstari wa 10 inasema, wana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Oh, haleluya. Napenda sana huu mstari. Ndio maana nasema unaweza yani ukakaa huu mstari utafakari sana mpendo. Huu mstari kaa ufikirie, huu mstari kaa upersonalize kwamba Bwana ni mchungaji wangu. Usishie tu kusema Bwana ni mchungaji wangu, mwachie maisha yako yaongoze, mwachie kila kitu ambacho na access, mtangulize Bwana. Tatizo letu tumekuwa tunasema tu Bwana ni mchungaji, lakini tunategemea akili zetu. Kuna muda huwa tunategemea hata connection zetu. Bwana yeye ndo anafahamu. Kama nilivyokuambia wale wachungaji sometime huwa wanaenda kufanya research ya maeneo ambayo mifugo yao inaenda kula. Sometime wamekuwa wanalala, wanakesha kuhakikisha mifugo yao inakula, wao wako macho wanailinda. Sasa si zaidi ya huyu Bwana wetu kama tukimpa awe mchungaji wetu. Anasema hapa kwamba wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Kwa hiyo kuna wakati sisi wamtafutao Bwana, sisi hatutahitaji kilicho chema kwa sababu tuna access na kila kitu. Kwa nini tuna access na kila kitu? Bwana tumemtanguliza mbele. Kama Bwana tumemtanguliza mbele, hawezi kutunyima kitu. Yeye ndo anafahamu mahitaji yetu. Yeye ndo anafahamu nini ambacho tunatakiwa kupata. Yeye ndo anafahamu kwamba kuna wakati fulani huyu mtu anahitaji hiki. Kuna mstari hapa kwenye 23 anasema huisha nafsi yangu. Kuna wakati nafsi zetu huwa zinachoka. Kuna nafsi zetu kuna wakati zinahitaji msaada. Bwana anazifanyia renovation upya. Bwana anatupa tena nguvu mpya. Unaona tu kila siku unanawili. Unakuta kuna siku unapitia katika nyakati ngumu, lakini watu wanaona kama una favor fulani hivi. Wanaona kama huyu mtu labda anaweza kuwa na hela fulani. Kuna wakati Bwana anakupitisha kwenye nyakati ngumu, kwenye shule ngumu, ili akuuishe nafsi pasipo watu wengine kujua. Watu wengine wanaona kwamba bado una neema, lakini Bwana anakuwa anakupitisha kwenye shule ili akuandae kwa ajili ya kukaa kwenye meza na yeye machoni pa watesi wake, machoni pa watesi wako. Kwa hiyo cha msingi cha kitu cha kufanya ili hii wiki ya entertainment uenjoy, lakini pia hadi kwa ajili ya maisha ya baadaye, cha kwanza mpe nafasi ya Bwana aongoze maisha yako, aongoze njia zako. Vitu vyote Daudi hapa alikuwa anafurahia amani ambayo anapewa na Bwana. Alikuwa anafurahi ulinzi. Kuna assurance. Watu wengi hatuna assurance ya maisha, hatuna assurance ya kuishi kwa namna ambavyo tunavyojiona. Unaona kwamba mimi ni wa kesho tu, lakini care, tunahitaji care kwa sababu wanadamu sometimes wanatuumiza, lakini tunataka ile care kutoka kwa Mungu. Kuna ile amani kutoka kwa Mungu. Yote hii yanapatikana kama utamruhusu Bwana aongoze maisha yako, Bwana aongoze njia yako. Kwa hiyo wanasimba hutindikiwa. Sisi kwani hatutindikiwi? Sisi tunaweza, hatuna haja na chochote chema kwa sababu vyote ni vya kwetu. Kwa nini vyote ni vya kwetu? Kwa sababu tumekubali kuongozwa na Bwana ambaye vitu vyote vijazavyo dunia ni vya kwake. Kama yeye atatuongoza, lazima tutatuelekeza kwenye vitu vilivyo jema. Mungu akubariki sana na kuombea kwamba Bwana fikra zako, nafsi yako, maisha yako yote umkabidhi Bwana 100%. Naamini kwamba Bwana atakwenda kufanya mambo makubwa sana, na Bwana atakwenda kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, na wewe kwa kweli utafurahia. Bwana atauisha nafsi yako, Bwana atakupa ulinzi, Bwana atakupa care, Bwana atakupa vyote, lakini sharti ni kwamba mpe Bwana nafasi ya kuongoza maisha yako. Ni pende tena kumshukuru mchungaji kiongozi Reverend Dr. Huruma Nkone na uongozi wote wa kanisa kwa kweli kwa kunipa hii fursa. Sichukulii tu kwamba ni mtu fulani ambaye nina upendeleo binafsi, hapana, ni neema ya Mungu. Mungu akubariki sana na wewe ambaye unafuatilia hizi ibada zetu za Morning Glory. Nikutie moyo, iwe tabia yako kuanza na Bwana na kuwa unaendelea na chain ya haya mafundisho. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya asubuhi nzuri special. Asante Bwana kwa ajili ya mwezi wa familia. Tunaamini Yesu Kristo kupitia neno hili kwamba tutakupa nafasi ya udereva uongoze maisha yetu, ili Bwana, ipo siku utaandaa meza nzuri Mbele yetu machoni pa watesi wetu, lakini utauisha nafsi zetu, utatulinda Bwana, utatujali, utalinda familia zetu. Asante Bwana kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni hapa duniani, katika dunia ambayo imeharibikiwa, lakini Bwana watakuwepo watu ambao, oh Bwana, watauishwa nafsi zao, watakuwepo watu ambao kwa kweli watapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana wewe utatuongoza, wewe Bwana utatulinda. Ninasema asante Bwana, naamini kupitia mwezi huu familia nyingi zitauishwa tena, familia nyingi Bwana zitapata assignment mpya, zitapata tena mafunuo mapya. Bwana utakwenda kuwasaidia, utakwenda kuwafanyia renovation, utaenda kuwapa hatua nyingine, utawapa tena nafasi nyingine mpya, na vitu vingi vitazaliwa kwao. Nikiomba na kushukuru, amen. Karibu mtolee Mungu kwa namna ambayo inapita chini ya screen. Amina. Mungu akubariki sana.